Katika hawa watu 25 tuliowataja, 15 ni wanamume, 10 ni wanawake. Kwa kuwataja, kuna mtoto mwanamume na kuna mtoto mwanamume wa mtoto mwanamume, kuna baba, kuna babu, kuna ndugu, baba mmoja mama mmoja, kuna ndugu baba mmoja, kuna ndugu mama mmoja, kuna mtoto wa ndugu baba mmoja mama mmoja, kuna mtoto wa ndugu wa baba mmoja, ama mtoto wa ndugu wa mama mmoja, yule katika dhawi la arham, haingii huku. Halafu kuna baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja mama mmoja, baba mdogo au mkubwa wa baba mmoja, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja mama mmoja, mtoto wa baba mdogo au baba mkubwa wa baba mmoja. Kuna mume na kuna yule kama alikuwa mtumwa akaachwa huri. Hao ni 15 katika wanamume walio na haki ya kupata mirathi. Ama 10 kwa upande wa wanawake. Kuna mama, kuna binti, kuna bibi mzaa mama, kuna bibi mzaa baba. Kule katika upande wa babu kuna babu mzaa baba tu. Pia kuna dada wa baba mmoja mama mmoja. Kuna mtoto wa dada, kuna dada wa baba mmoja. Kuna mtoto wa mtoto mwanamume pia anaingia hapo. Pia kuna dada wa mama mmoja. Kuna mke na kuna mama aliyeacha huri, endapo huyo aliyefariki alikuwa ni mtumwa alafu akaachwa huri. Hao ni 10 kwa upande wa akina mama. Jumla wanakuwa 25. Mafungu yao ndio haya tuliyoyataja hapa.